Ni kitu gani kinafanyika katika nyumba hizi za kuficha bati ambacho kinahakikisha kwamba hazitakuwa zinavuja baada ya kupauliwa na zinakuwa nyumba salama na zinaweza kufikia lengo lile la muonekano mzuri wa jengo? Karibu hapa ni Swahili Units, na leo tutashare na nyie baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kufanyika kuhakikisha upauaji wako wa bati la kuficha unakuwa salama. Hatua muhimu zaidi ya kwanza ni kuzingatia wakati wa kufunga mbao, au wengine wanasema kenchi, mbao za kenchi. Kama unavyoona mbao zetu za kenchi hapa zimefungwa vizuri kwa ukaribu na haziko mbali, na sehemu ambayo ina umbali mrefu badala ya kutumia 2x4 tumetumia 2x6 kuhakikisha kwamba inakuwa na nguvu ya kubeba ile ceiling. Yani ceiling hata kama itakuwa imedesigniwa ya aina gani, hii kenchi tulioifunga hapa inaweza kuishikilia ile ceiling. Ninapoongelea ceiling naongelea mambo ya gypsum boards na decoration zote zinazoweza kufanywa na ile gypsum board. Kwa hiyo ceiling yako inatakiwa na hiyo kenchi yako inatakiwa na nguvu ya kuweza kubeba uzito wowote utakaofungwa kulingana na design ya zile gypsum boards. Maana kenchi isipokuwa salama basi inaweza ikapinda na kusababisha bati kuvuja. Kitu kingine, kabla hujaweka bati lazima upige plasta hizi kuta za pembeni. Kitaalam zinaitwa parapet walls. Hizi kuta zinatakiwa zipigwe plasta kabla ya kuweka bati, ili kwamba unapokuja kuweka bati kama hivi hamna mtu anatembea juu ya hili bati kuja kupiga ile plasta ya huku pembeni. Hii plasta huku pembeni ni muhimu maana tumeipiga na waterproof, na hii inasaidia ukuta usiwe unaloa. Na baada ya kuweka bati tuliichimbia ndani ya ukuta kidogo, alafu tukaipiga na waterproof ili kuisaidia bati kukaa vizuri, yani kuoana vizuri na ukuta. Baada ya hapo kuna kitu unachokiona hapo pembezoni mwa ukuta kinaitwa side flush. Side flush ni yenyewe ni bati lakini inagongwa kwenye ukuta. Sasa hii ndio njia ya kisasa zaidi na yenye uhakika 100% kuhakikisha sasa haya maji hayapenyi na kuingia kwenye bati na yakapenya kwenye ule maungano ya bati na ukuta. Hii side flush ina muundo wa herufi Z, kwa maana yake kuna kipande kama sentimita 3 hivi au 2 kimeingia ndani ya ukuta, umechana na grinder alafu ikazamishwa hiyo side flush ndani ya ukuta. Alafu chini yake tumepaka dawa Sunroof kuhakikisha kwamba maungio ya bati na ukuta yamekuwa watertight. Kwa hiyo hapa sasa hii ndo tunasema bati hili limepauliwa ni mkataba. Halitaweza kuvuja, halitapata shida yoyote ile na litakuwa salama. Kitu kingine cha kuzingatia ni ukubwa wa mfereji wako wa maji, wengine wanauita concrete gutter, na sisi pia huu tumeutia waterproof na dawa. Hakikisha unatuta.